Wa mimma yanbaghi fi'luhu istiqbalan lihadha almawsim alazim, na miongoni mwa mambo ambayo yanatupasa tuyafanye katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, an yukthira al-insanu min du'ai llahi, akithirishe, yani afanye wingi huyu mwanadamu wa kumuomba Allah jalla fi ula, an yuballighahu Ramadhana, amfikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe muda huu mchache uliosalia tukithirishe katika kumuomba Allah ili atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa an yu'inahu ala siyami wal qiyami wa salihi al-a'mal, na muombe Allah ampe msaada, ampe nguvu pindi inapoingia Ramadhani aweze kufunga na aweze kusimama kwa ajili ya kufanya ibada na kwa ajili ya kufanya mambo mema mbalimbali. Fal insan, huyu mwanadamu, kad yudriku Ramadhana, huenda akaipata Ramadhani, walakin la yu'anu ala al-amali salih, lakini asiweze kupewa msaada na Allah juu ya kufanya mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wangapi wanaingia ndani ya Ramadhani bado wanakunywa pombe? Ni wangapi wanaingia ndani ya Ramadhani bado wanakula jaba mugoka? Ni wangapi wanafunga mwezi wa Ramadhani lakini ikifika jioni wallahi anavuta sigara yake, yani ile Allahu akbar, Allahu akbar. Wenzake wanang'ang'ana na tende, wenzake wanang'ang'ana na maji, yeye yupo na kiu cha sigara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anapiga ile sigara yake, baada ya pafu zake kadhaa ndo anakumbuka tende, anakumbuka maji. Muombe Allah, ukiipata Ramadhan akupe nguvu ya kuyafanya yale mema na kuyaacha yale ambayo kwamba ni mabaya. Fala yakhfa alaikum, haifichiki kwenu nyinyi, anna salafa al-umma, hakika ya watu wema waliotutangulia, kanu yad'una Allaha an yuballighahum Ramadhana, walikuwa wakimuomba Allah awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wadhalika, na wanalifanya hilo lima ya'lamuna fihi min alkhairi walfalahi, ni kwa sababu wanajua ndani ya Ramadhani kuna kufaulu na kuna kheri mbalimbali zinapatikana ndani ya Ramadhani. Qala Sheikhul Islami rahimahullah, mwanachuoni Ibn Taymiyyah amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, taamaltu anfaa duai, nimezingatia na nimefahamu ya kwamba dua yenye manufaa na faida zaidi, fa idha huwa sualu al-auni ala mardatihi, ni pindi mwanadamu anapoamua kumwomba Allah msaada amsaidie kwenye maisha yake, ayafanye yale ambayo yanamridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi'ala. Sheikhul Islam anasema nimezingatia na kufahamu dua yenye manufaa na faida ni yule mwanadamu anapoamua kumuomba Allah ampe nguvu na msaada wa kuyafanya yale mambo ambayo Allah anayoyaridhia. Kisha anamalizia Sheikhul Islam, thumma raaituhu fil fatihati fi qawlihi, kisha anasema kisha nimeliona jambo hilo katika surati al-Fatiha kwenye neno la Allah jalla fi ula, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika yako wewe Allah peke yako tunakuabudu na hakika yako wewe Allah peke yako tunakuhitaji msaada. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tulie sana mbele ya Allah, tunatakiwa tumuombe sana Allah jalla fi ula aweze kutupa msaada. Ramadhani ikiingia tuwe na nguvu ya kufanya ibada mbalimbali. Kwa nini nayasema maneno haya? Kwa sababu leo watu wanaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna watu Wameandaa mchezo wa keram, kila mmoja anaifahamu keram. Ikifika Ramadhani, huu ni mchezo unachezwa kwa wingi. Leo kuna watu wameandaa karata zao, Ramadhani ikiingia wanacheza michezo ya karata. Leo kuna watu wametayarisha Ramadhani Cup. Ramadhani ikishaingia kuna timu zimeanzishwa kwa ajili ya kucheza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vijana wanatakiwa kwa wakati huo wasali ibada ya salati tarawih, wallahi huwapati. Baada ya kuwa washakula washapata nguvu, wallahi wanakwenda kwenye viwanja vile vya kapeti usiku, wanaacha tarawehe inaswaliwa, wanaacha ibada ambayo kwa mwaka inakuja mara moja, wanakwenda kucheza. Watu wanashindana kwa ajili ya michezo ya mipira. Ndugu yangu katika imani, hebu jiulize, tangu mwaka uliopita kwenye Ramadhani umeachana na watu wangapi ambao umewazika, marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, wafanya biashara wenzako, wafanya kazi wenzako, ambao mpaka sasa twazungumza wamelala kwenye tumbo la ardhi, na wao walikuwa wakitamani waipate Ramadhani ili waweze kufanya kheri mbalimbali, lakini wako wapi? Hawapo. Mimi na wewe tunanukia nukia kuipata kheri ya Ramadhani, kisha badala ya kuandaa mambo mazuri ya mwezi wa Ramadhani, wewe unakaa unaandaa michezo ya kipuuzi ya kijinga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati mmoja nilikuwa napitia maneno ya watu wema, wallahi, katika kuyapitia maneno ya watu wema nikakuta masahaba ridwanullahi alaihim, unapoingia mwezi wa Shaaban wanafunga maduka yao, wanafunga biashara zao, wako kwenye maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia watu walivyokuwa na hamu na kheri. Haya, sisi Ramadhani yatuingilia. Nikuulize swali, na wewe mwenyewe jawabu uko nalo ndugu yangu. Kuna angalau Ramadhani moja tu ulimwambia bosi wako nahitaji leave, Ramadhani nzima niwe na familia yangu nyumbani, Ramadhani nzima niwe na Allah jalla fi ula, Ramadhani nzima nifanye ibada mbalimbali. Nani huyo ambaye amebahatika kulifanya jambo hilo? Bali tunaona tukikaa nyumbani Ramadhani itatulemea, na vijana watakachokifanya kikubwa ni bezi maskani. Wewe kijana, kama haya maneno unayapata, ndugu yangu, mezea hivyo hivyo. Dawa kuna tamu na kuna chungu, zote unatakiwa uzimeze upone. Leo kuna vijana Ramadhani shekhe, wamekaa bezi na maskani, ukiwauliza nini, wanakwambia shekhe, bwana, tunachombeza saumu, tunachombeza. Unajua maana ya kuchombeza saumu? Maana yake tunaibembeleza bembeleza saumu angalau wakati ufike wa jioni. Na hapa ndo kuna wale wengine ambao wanatengeneza usingizi ndani ya misikiti shekhe. Baada salati dhuhuri, mtu anakaa pembeni pale anapiga usingizi, sio mchezo, wakitegemea hadithi ambayo ni dhaifu. Tuelewana vizuri? Anaumu saimi ibada, ya kwamba eti usingizi wa yule mfungaji ni ibada. Hiyo ni hadithi ya babu yako gani? Kwamba eti umeingia msikitini baada ya swala wapiga usingizi, alafu ukiulizwa shekhe vipi? Ah, naumu saimi ibada shekhe. Wajua usingizi wa mfungaji ni ibada. We baba we, hakuna huku ni kubweteka na kufanya uvivu. Soma Qur'ani kwa wingi, fanya mambo ya kheri mbalimbali, soma adhkar, soma dua mbalimbali. Kila mmoja ana matatizo yake, mwelekee nani? Allah jalla fi'ala. Wapenzi katika imani, maneno ambayo niliyoyasoma ya mwisho kabisa ya Sheikhul Islam Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 78. Hayo maneno utayapata.